Kiboko ya Kasongo. Mnajua yeye anaitwa nani? Hii kijana huyu ndio dawa ya Kasongo, kiboko ya Kasongo.
Wacha nione watu wanasema one term, one term, one term, one term. Unajua pale kazini, mimi ni senator wa Nyandarua. Nikiwa pale kazini, niko na senator wenu anaitwa Mohamed Faki. Ananiambia hapa iko watu ya Kasongo. Sasa nataka nikisema harambee, sema one term kubwa. Kama Mohamed Faki anaangalia, ajue hapa hakuna mtu ya Kasongo. Likoni harambee! Likoni harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Sisi watu wa Mount Kenya tumeshamalizana na huyu mtu anaitwa Kasongo. Sisi ndio tulichagua huyu mtu. Nyinyi mlikuwa mnajua, sisi hatukuwa tunajua. Nyinyi hamkuwa mmechagua Kasongo, mkatuambia Kasongo ni mtu mbaya, sisi tukachagua yeye. Sasa sisi tumesema na tumeambia kiongozi yetu huyu anaitwa Rigathi Gachagua, kama aliongoza watu wa Mount Kenya tukachagua Kasongo, fundi anajua kujenga, anajua kufanya nini? Fundi anajua kujenga, anajua kufanya nini? Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Wacha nione watu wanasema tubomoe, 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 tubomoe. Jambo ya pili na ya mwisho, watu ya area hii, mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ya kututafutia kijana shupavu, kijana kiongozi, huyu Mohamed Ali. Huyu Mohamed Ali huyu ni mwanaume. Zamani alisimama peke yake na akasimama na ukweli, ndio maana anaitwa Jicho Pevu. Hata wakati huu yeye amesimama peke yake. Na mimi nataka niwaulize watu ya area hii ambaye mnaweza taka mtu shupavu kama senator wa Nyandarua. Nikiangalia hii Mombasa, hii wanaume yote wako hapa wanaomba kiti ya governor. Nimewaangalia wote, nimewapima wote, nikaangalia, nikaangalia, nikapima, nikapima, nikaangalia, nikaangalia, nikapima, nikapima, nikaangalia, nikaangalia, nikapima, nikapima. Mtu anatosha hii kazi ni Mohamed Ali. Wacha nione watu wanasimama na Mohamed Ali, Mohamed Ali, Mohamed Ali. Kwa sababu huyu kijana ameitiwa pesa na William Ruto. Akaambia William Ruto, pesa yako mimi sitaki, nataka ile watoto umepiga risasi urudishe uhai, kama nataka sisi tuongee. Mwisho nikimalizia, huyu Kasongo, huyu Kasongo, unajua huyu Kasongo, huyu Kasongo huyu nilikutana naye Wednesday. Alikuwa amekuja mazishi pale Ol Kalou. Mimi nilikuwa naongea nikiangalia mbele. Nikaongea, nikaongea, kuangalia nyuma nikaona ndio huyu Kasongo. Huyu Kasongo nimetafuta yeye siku nyingi. Kasongo amejificha siku nyingi. Nikaangalia Kasongo nikaona ndio huyu. Nikamwangalia Kasongo nikamwambia na mheshimu lakini. Nilimwambia na mheshimu lakini. Likoni tunamheshimu lakini. Aende asiende? Kama mnataka mwanaume anaweza angalia Kasongo kwa macho mbili kama mimi, amwambie wewe Kasongo, tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Mtu chagulia kiongozi huyu anaitwa Mohamed Ali, huyu Simba mwanaume kamili. Jambo ya mwisho, mimi nimeona huyu Kasongo akiwa huko Murang'a, amelipa vijana kidogo hapo university, akiringa akisema ati watu ya Murang'a hii mimi niliwaambia, unajua mtu ni ya kusema ndani ya mwezi 6 hii barabara kutoka hapa kwenda hapa nitajenga, ndani ya mwezi 6 hii stadium kutoka hapa kwenda hapa nitafanya, ndani ya mwezi 6. Wewe Kasongo wewe, hata na wewe ndani ya mwaka moja miezi 3 tutakuwa tumefikisha Yesu Sugoi. Na mimi nimeambia viongozi, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mkipata hii serikali, na mimi ni kuomba ninaomba, kijana mdogo akiomba hawezi nyimwa. Mimi naomba tu, mimi ni kuomba ninaomba, na mtu akiomba anapewa. Mimi nawaomba viongozi, mkipata hii serikali, mnipatie kazi ya waziri wa Interior ndani ya wiki 2 peke yake. Na kazi yangu hapana kazi mingi. Zamani tulikuwa tunasema Kasongo tunafukuza yeye aende Sugoi. Baada ya kuangalia tabia yake, hii si mtu ya kwenda Sugoi, hii ni mtu ya kwenda Kamiti. Mnipatie hiyo kazi ndani ya wiki 2, mimi niweke yeye Kamiti. Afungwe asifungwe? Asanteni sana, thank you very much.
Haya, Likoni hoi. Huyu Kasongo pale mlimani Nimefukuza yeye. Alikuwa ameleta mtu anaitwa Soprano. Pia nimefukuza. Hiyo Soprano ati ametumwa hapa aongee na nyinyi. Sasa akifika hapa mtacheka. Akisimama, ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Aende asiende. Ya mwisho tukiingia, police officers tutaweka mabadiliko. Hawa polisi tunataka tuwatafutie mshahara mzuri. Wawache kusumbua watu kwa barabara. Wawache kunywa chai kwa barabara. Polisi apate mshahara akunywe chai kwa bibi yake. Si ndio? Ile mabadiliko tutafanya, polisi na wananchi watakuwa marafiki. Polisi na wananchi kwa serikali yetu watakuwa marafiki. Polisi akikutana na mzee jioni amekunywa mbili tatu ya kutafuta usingizi, aweke hiyo mzee kwa Land Cruiser. Hapana, peleka yeye police station, peleka yeye nyumbani kwa bibi yake akapumzike na mama, si ndio? Harambee! Mtachunga hii Muhammad Ali Jicho Pevu, mtamsaidia. Nimefurahi sana watu ya Likoni. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Mtakuja siku gani? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Na Jicho Pevu. Haya, karibuni. Jicho Pevu.
Haya, Likoni hoye! Likoni hoye! Harambee! Harambee! Kwanza wacha nitangazie watu wa Likoni. Nimekuwa mgonjwa kwa miaka moja unusu. Nimeweza kufanyiwa upasuaji wa goti mara tatu, lakini nimeamka kwa kitanda kukuja hapa kukomboa Mombasa na kukomboa Kenya. Tuko pamoja. Na mimi nimekuja hapa leo, nimeambia hawa principals wetu, hii ndio entry point ya kuingia Mombasa town. Tukiingia hapa Mombasa, tutazunguka kona yote ukanda wa pwani tuweze kukomboa watu wetu. Mimi nauliza watu wa Likoni, hii Mombasa imefanywa mali ya familia moja. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mimi sasa nimekuja kutangaza ya kwamba atakayeanzisha vuguvugu la tatu, jeshi ya nchi kavu, wana maji na hewani, kukomboa hawa watu wote wa Mombasa ni nani?